Ni chujio alivujiki siku zeniano. Yeah. Sima machozi hayafutiki, sima nalia, oh, sima ay, ay, sima, oh, sima machozi hayafutiki, sima nalia, oh, sima, yeah, yeah. Sima.
Teacher Blaze.
Mjomba, niambie.
Safi tu mjomba.
Za mjini. Naona unang'aa.
Ah, mjini kwema kabisa.
Umekuwa. Eh?
Mjomba, si ndo muda wake.
Kashati si ufunge mjomba. Eh? Lakini na wewe naye ndio kifua kinaonekana sasa mjomba.
Mjomba, ndo mambo yetu kule ka upepo hali ya huku. Usijali mjomba.
Eh, nipe ripoti sasa mjomba.
Ah, sina ripoti nyingi mjomba.
Hamna. Kwa hiyo umekuja na nini? Mbona umekuja na begi tu mjomba? Eh?
Na surprise yako tofauti kabisa mjomba.
Ipi hiyo?
Eh?
Ipi hiyo?
Usijali.
Zawadi.
Imo mule kwenye begi mjomba.
Niende.
Eh, tulia.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba, si unajua nimekumisi mjomba wangu.
Tunasumbuana sasa. Zawadi.
Sasa ukiwa unawahi wewe kwenda kuangalia zawadi, nataka nikamcheki na mtu fulani na nimemisi.
Nani?
Si unajua yule nilikupa ka ujumbe kangu mfikishie mjomba.
Nani?
Umemfikisha mjomba?
Nimefikisha mjomba.
Basi mjomba, mimi naomba nikuache nikamuone kwanza na yeye mjomba.
Ameupokea. Unaenda wapi sasa mjomba? Kwa nini usikae ule? Mjomba umetoka mjini.
Mjomba, hapa mimi mwenyeji.
Sasa hivi hapa nyumbani.
Mjomba, mimi mwenyeji. Naomba nifike kwanza, afu nikitoka tu kule.
Ila mjomba wewe hujaacha utoto wako.
Usijali mjomba. Usijali mjomba.
Usichelewe bana.
Haya, usijali mjomba.
Haya. Sapati. Zawadi.
Nilijua tu nipende, na ndio maana umechelewa. Ona sasa, mimi nimekaa hapa muda mrefu sana kusubiria wewe, na mimi siku nyingine nitakuchelewesha hivi hivi. Hivyo nakumbuka tuliahidiana nini na nini? Mm? Abduli, lini utakuwa mkweli?
Abduli.
Wenda Mungu hakupanga kwa na wewe. Hey, hey, hey.
Sima.
Yani chujio alivujiki siku zeniano. Hivi haya mapenzi ndo nini? Yanaitesa thamini. Ona.
Sima, pole sana na safari mshikaji wangu. Tulikumisi. Sio mimi tu, hata wanakijiji. Sima. Lakini mbona umepoa? Sijakuzoea katika muonekano. Kuna tatizo?
Fred,
Niambie Sima, kuna tatizo?
ndo swala lilonileta hapa hadi kwako kuja kuzungumza na wewe.
Ndio, karibu.
Ni muda mfupi tu mimi nimeondoka na nilikuacha wewe pamoja na rafiki yangu Abduli. Tegemeo langu limekuwa tofauti kwenu. Sikutegemea kama Abduli anaweza kunifanyia hivi. Abduli ameamua kunisaliti. Ametoka na mpenzi wangu mimi Amina. Naamini na hili wewe unalijua. Fred, mbona kipindi mimi naondoka hamkuniambia wala hamkunionesha, na nilijua nyinyi ni mashemeji wazuri kwangu.
Sima, umefika leo hapa kijijini. Hakupaswa uzungumze hayo. Kumbuka, Abdul ni rafiki yetu. Labda pengine ameteleza. Unajua kila binadamu ana mapungufu yake. Na yeye ni mwanadamu pia, na huenda amekosea. Mimi kama mshikaji wako ninakuomba utulie, tuliza nafsi, usiwe na pressure. Ameteleza na naamini kabisa Amina atarudi upande wako. Hiyo ni asali yako kaka. Na mimi nitarudi upande wako.
Kama wewe rafiki yangu uliamini kwamba Amina ni asali yangu na tayari uliruhusu Abduli akailamba, inamaanisha mimi na Abduli tupo the same. Sikia Fred, nampenda sana Amina. Kamfikishia Abduli kama anaweza kumwachia Amina wangu amwache.
Kwa alichokifanya Abduli sio kitu sahihi, na mimi upande wangu hakijanipendeza, yani kimenikera na kunikeketa moyo wangu. Ila ninachokuomba kitu kimoja, jaribu kuwa na uvumilivu. Kwa hiki kipindi ambacho umefika, mimi nitazungumza naye na naamini Amina atarudi upande wako. Nadhani umenielewa.
Fred,
Ndio.
kamwambia Abduli chovya chovya umaliza bubu. Basi asimalize, aniache nimalize mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa kwa hilo, lakini asali ni ya kwako na tunda lilianza angali bado liko bichi, na imani kabisa wewe ndio wa kulimalizia. Ulilianza wewe na utalimalizia wewe, na safari yenu ya maisha itafika mbali. Kwa hiyo niamini mimi kwamba nitaenda kuzungumza na Abduli, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay Fred, mimi naomba nikuache.
Amina ni wako. Sawa, lakini utakaporudi wakati mwingine usisahau kuletea mkate wa mjini.
Usijali Fred.
Sawa. Niliwaambia hii ngoma ina mwenyewe na huu mchezo na mwenyewe. Umeona? Abduli amekitafuta hiki. Sawa, ataimaliza mwenyewe hii ngoma. Ngoja tuone mwisho. Na tuliishi kama washikaji, tulipendana. Tulifanya mambo mengi kwa pamoja. Lakini leo umebadilika, umegeuka. Wewe unafikiri hizi sura zetu tutazificha wapi? Abduli, nikuombe kitu kimoja. Hebu achana na Amina. Achana kabisa. Tena ikibidi wewe mchukue Amina kwa mikono yako miwili ukamkabidhi kwa Abdul, kwa Amini, kwa Sima.
Hivyo mboi una akili timamu kweli wewe? Alafu nilijua mwanangu wewe ni mtu sana yani. Afu mwisho wa siku jua unakuja kuzingua. Afu ni hivi. Mfikishie taarifa huyo mshamba aliyekupa hizo habari. Yaani hapa mimi simwachi. Na kuna kati yao kuna chochote kitachokuja kuendelea. Na wewe mtu wa taarifa, kuwa makini na hizo taarifa zako, mwisho wa siku utakuja kuingia pabaya. Mimi sitaki kusikia kauli za kishamba kama hizi hapo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Alafu unahisi wanakijiji watatuchukuliaje? Kwamba washikaji tunagombania mwanamke, tena wewe na Sima kabisa washikaji wa karibu. Hiyo aibu utaificha wapi? Baba yako akijua, majirani wakijua, utaficha wapi sura yako? Sawa, wewe umeshaonja. Hebu basi mwachie mwenye mali endelee. Kwani shida iko wapi? Kipi ambacho uelewi?
Hivyo mboi umekuja kucheza na akili zangu.
So what?
Umetumwa kuja kunijaribu mimi. Na kuuliza umetumwa kuja kunijaribu? Wani hivi sitaki kukea kwamba alinitoa mjini akanileta hapa kijijini. Afu badi mapenzi ya watu hayaingiliwi. Yaani mapenzi ya watu blood hayaingiliwi.
Na nakuomba unisikilize kwa umakini ili usije ukaingia pabaya. Yaani wewe mwanzo na mwisho kuja kuniletea taarifa za Amina eti sijui ulimwache. Badi mimi nitakuja kuingiza pabaya. Nitakuja likukuta kukukuta afu mimi mwisho wa siku sitakuwemo. Si umenielewa? Yaani chunga sana. Naomba usikilize masikio yako yapanue kwa makini. Yaani kama huwezi zibia hata mikono hivi, afu upate kunisikiliza. Yaani kama huwezi kunisikiliza leo, mwisho wa siku masikio utakuja ni delete. Ili yani asiwepo kabisa. Yani wewe unajifanya usikii. Ni hivi sitaki taarifa, kampe na ule mwenzio kamwambie hivi. Yaani mimi hapa simwachi huyu mtoto. Yaani oh, Amina mimi siwezi kumwacha. Na nakwambia kuwa makini, sitaki kuja kusikia taarifa za kishamba siku zingine.
Wewe endelea kuleta misomisondo. Siku moja utakuja kutokea puani.
Poa, kaa mbali basi. Vipi tunalazimishana au?
Barida, barida.
Mpenzi wako wangu mshamba wewe.
Ujumbe ushafika. Haina noma.
Oya.
Ah. Ila mimi mnafiki eh? Hivi kwa nini nilikubali waliponishirikisha katika wazo lao? Eh? Ah. Wacha tuone mwisho.
Nisikilize. Unajua kama Sima ameshakuja hapa kijijini. Una mpango gani kati yetu na sisi na mimi na Sima?
Lakini Abduli, sasa tushaongea miaka miwili iliyopita na makubaliano yetu sio hayo, kwamba makubaliano yetu ni kwamba Sima akirudi utatuacha tuendelee. Kwani tulikuwa tumekubaliana hivyo?
Usitetee habari za kijinga wewe. Habari za kuniambia kwamba wewe na Sima mtaendelea, nicho kitu sahau kwenye maisha yako. Nitakuja kukufanyia kitu kibaya.
Abduli mpenzi wangu, tuache tu mimi na Sima, kwa sababu makubaliano yetu sio hayo. Kama ni msichana, mimi nitakutafutia msichana mwingine huko tunakaa naye. Sitaki mgombane.
Nitakutia banzi wewe. Hebu sogea hapa kwanza. Hivi unacheza na mimi? Unataka nikufanyie jambo baya muda huu? Kwanza tazama, nimeloa na mvua kwa ajili yako. Afu unakuja kuniletea habari gani wewe? Wewe. Usicheze na akili yangu wewe. Na kuomba kaa mbali na ule Kima. Kaa mbali na ule nani? Au unataka nibadili maamuzi sasa hivi tu?
Na usifanye hivyo.
Unataka nibadili maamuzi?
Amna, hapana.
Nadhani utakuwa umenielewa. Sijakuita hapa mimi kuja kuongea sana. Mwisho wa siku nitoe kwenye mind. Nadhani unaijua akili yangu, sio?
Najua.
Kuwa makini we mama. Potea. Rudi ndani. Sima! Ase nitakuja kufanyia kitu kibaya ambacho mimi watu watakuja wanishangae kwenye haya maisha. Yaani bora cheza na mimi, cheza na kila mtu, lakini sio kucheza na mpenzi wangu Amina. Nampenda sana. I swear to God, Sima. Sima. Utakuja kuniona mimi mbaya. Na kuomba kaa mbali kabisa, yani kaa mbali na mpenzi wangu, kaa mbali, yani kaa mbali Sima.
Kama mwanadamu, ninasema kama kijana mwenzangu. Wewe ni mjomba. Mjomba ni mama. Hekima na busara unazo wewe. Umeelewa? Ukinisikiliza vizuri ukanielewa, mambo yatakaa fresh. Ila ukihisi nataka kuharibia ama kutaka kuivuruga amani ya mpwa wako, utaniona mbaya, ila mwisho wa siku mtakuja kujutia. Bi Amina ni mchawi. Bi Amina ni mchawi. So toki hapa na wewe sasa ukamwambia yule bibi kwamba mimi nimemsema ni mchawi, hapana. Ila nimesema tu kwa moyo wangu, kanimwaya mwaya, akasema acha nijipeleke peleke mimi nikatoe taarifa. Sina nia mbaya na nyinyi.
Oba.
Lakini sitaki ushahidi.
Oba. Oba. Umejuaje?
Mimi sio shahidi mzee wangu. Mimi nashukuru. Mimi sitaki kwa nashukuru kwa kuwa umenisikiliza. Ehe.
Mimi nashukuru. Yaani nikajua nafahamu mimi mwenyewe. Kumbe wanafahamu wengi hivi. Hadi huyu. Tamzuia vipi mimi? Sima, tamzuia vipi mimi? Achane na yule binti. Mimi sina.
Amina. Amina, unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Lakini umekosa uvumilivu Amina. Ni ahadi ngapi ambazo mimi na wewe tumeziweka? Leo hii sijaamini kabisa kama umeweza kunisaliti. Na sio kunisaliti tu Amina. Umeamua kunisaliti mimi na rafiki yangu. Ni kitu kipi ambacho mimi labda nimekufanyia mpaka ukaamua utoke na shemeji yako Amina? Okay. Kikawaida si rahisi. Sikuamini pia Abduli anaweza kuwa mwepesi kiasi hiki. Amina, ni kitu kipi ambacho mimi labda nimefeli kwako ukaamua kunisaliti na rafiki yangu? Ni heri basi hata ungetoka na mtu mwingine. Amina, na mimi unatambua kabisa mimi na Abduli ni marafiki ambao ni kama ndugu. Amina, labda umeamua, umeshindwa nini Amina kwangu? Kitu gani ambacho umekikosa kwangu Amina? Nikuombe, achana na Abduli urudi kwangu, kwa sababu mimi nakupenda toka zamani Amina, na unajua kweli mimi na upendo wa dhati kwako.
Sima, hupaswi kunilaumu hivyo. Kumbuka wewe pia uliondoka bila kuniaga. Alafu umeenda huko mjini hata salamu sikuona. Kwa kumaanisha kuwa ulikuwa umenisahau. Sasa mimi ningefanya nini? Umeenda huko mjini hata salamu sikuona. Nilikuwa sina cha kufanya.
Amina, kwani mapenzi ni salamu? Mbona ni muda mfupi tu Amina? Kwa nini umeshindwa kuvumilia? Inaonyesha kabisa labda wewe ulikuwa unipendi Amina. Sina maana mbaya kukuambia hivyo, lakini isingekuwa rahisi kwa muda mchache wewe kunisaliti Amina. Naamini labda hapo pengine nyuma mlikuwa na mahusiano zamani.
Hapana Sima, mimi sikuwa na mahusiano naye hapo kabla. Labda usinilaumu tu, usiendelee kunilaumu kwa sababu mimi sioni kosa upande wangu.
Basi niahidi utakuwa wa kwangu Amina. Niahidi na kuomba.
Yani chujio alivujiki siku zaniano. Yeah. Sima, machozi hayafutiki. Sima,